Ya 50 mstari wa 5, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Maana yake kuna aina ya sadaka inaitwa sadaka ya agano. Tulifunga wiring ya umeme, si ndivyo? Mnanisikia? Lakini ili tuupate umeme ambao uko kwenye transformer pale, ilibidi wale jamaa wa kwa wao wanachotakiwa kukitazama, na ile neno sio tu kutazama. Mungu anapokuambia tazama, maana yake anakuambia tafakari. Mungu anapokuambia tazama, anakuambia tengeneza imani juu ya hicho unachokiona. Mungu anapokuambia tazama, maana yake anakuambia chukua hatua juu ya hicho kilicho mbele yako. Sasa kwani unatazama imekuwa video ile? Bwana asifiwe. Halo, naeleweka? Ninaeleweka. Kwa hiyo nitakupa mfano mwingine. Angalia ile Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 18. Nimekwambia kila msimu mpya nataka nichomokee hapa, muda wangu umeisha. Isomee Mwanzo 6:18. Naam.
Mwanzo 6 mstari wa 18. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Rudia tena.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Basi wapendwa, hayo maneno Mungu anasema hivi. Hapa Nuhu alikuwa bado hajaingia kwenye safina, au alikuwa ameingia? Nahitaji watu mnijibu, alikuwa ameingia? Lakini angalia Mungu.